Hivi ulishawahi kujiuliza hiyo balbu ambayo unatumia nyumbani kwako, nani aliyekuwa mvumbuzi wa balbu hiyo? Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, nikukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kutazama makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mtu ambaye aligundua balbu ambazo leo hii watu wanazitumia majumbani mwao. Jina lake anaitwa Thomas Edison, lakini jina lake kamili anaitwa Thomas Alva Edison. Alizaliwa mnamo tarehe 1 Februari mwaka 1847. Alizaliwa sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Milan, Ohio, pale nchini Marekani, na alifariki Oktoba 18 mwaka 1931 akiwa ana umri wa miaka 84. Baba yake alikuwa akifanya kazi ya ulinzi, hivyo maisha yao hayakuwa mazuri sana pale nyumbani kwao. Thomas tangu angali kijana mdogo alikuwa ni mdadisi, lakini pia alikuwa akipenda kujifunza vitu vingi kweli kweli, na kipindi yuko shuleni alikuwa akiendelea na udadisi wake mbalimbali. Lakini kama unavyojua kuhusiana na elimu, elimu mara nyingi watu hukalilishwa na wala sio kuelewa. Lakini kutokana na Thomas Edison kuwa na tatizo la kutokusikia, hivyo alikuwa akipata wakati mgumu kweli kweli pale shuleni kwa sababu alikuwa ni kiziwi. Kama unavyofahamu pale shuleni, mtu akiwa na tatizo lolote basi wenzake humtungia jina. Ndicho ambacho kilimkuta mkali bwana Thomas Edison. Aliweza kutungiwa jina na wanafunzi wenzake walimuita mtu asiyefaa. Mnamo mwaka 1859 Edison aliacha shule na akaanza kufanya kazi kwenye shirika la treni, hivyo alipata majukumu kwenye kitengo cha reli. Kipindi hiko vita ya wenyewe kwa wenyewe pale nchini Marekani ilikuwa ikiendelea, hivyo kutokana na vita hiyo aliweza kupata fursa ya kujifunza telegrafa. Kwa watu wasiofahamu, telegrafa ni yale mawasiliano ambayo hutumika kipindi hiko cha vita, yale ambayo yanatumika katika mfumo wa kizamani, lakini ndio mawasiliano waliokuwa wakiyatumia. Hivyo kutokana na tatizo lake la kutokusikia, mfumo wa telegrafa aliweza kuutumia vizuri kwa sababu walikuwa wakituma ujumbe wanajeshi katika njia ya karatasi yenye nundunundu. Kwa hivyo waliweza kusoma vyema kwa sababu walikuwa ni mjanja. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, basi mfumo huo ulienda unaboreshwa zaidi, na hapo mfumo huo uliweza kuhamia katika sauti na wanajeshi wakaanza kutumia sauti. Na hapo ndipo utaamini ule msemo wa kwamba siku ya kufanyani miti yote huteleza. Kwa hivyo walishindwa kuendana na mabadiliko kwa kiasi kikubwa, na akaamua kuachana na kazi hiyo, na hapo aliamua kwenda kuuza magazeti akiwa na umri wa miaka 13. Lakini mnamo mwaka 1871 alimuoa mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Mary Stillwell, ambapo yeye alikuwa ameshakuwa kijana na binti huyo alikuwa na umri wa miaka 16. Kulingana na kuwa mdadisi angali bado yuko mdogo, aliweza kufungua maabara na kufanya utafiti mbalimbali kwa kipindi hiko, na mpaka pale alipoungana na kundi la Marekani lililovumbua kifaa ambacho kinafahamika kwa jina la microtransmitter, ambapo katika msafara huo alikuwa akisikia maneno wanayosema wavumbuzi hao kwamba walikuwa wakihitaji taa ambazo zilikuwa zina uwezo wa kawaida ili kuendana na mitambo yao. Hivyo kutokana na kushindikanika kwa kutengeneza taa zenye mfumo wa kawaida, hivyo mkali bwana Thomas Edison aliwaambia kwamba mimi na uwezo wa kutengeneza taa ambazo zitakuwa ni za kawaida kabisa na ambazo zitakuwa ni rafiki ama affordable, bei ambayo kila mtu anaweza kuinunua na kutumia moto mchache. Wavumbuzi hao waliweza kumwamini kwa sababu hapo awali baada ya kuacha kuuza magazeti alikuwa ameshavumbua vitu vingi, kwa hivyo walimwamini, na hapo wakaamua kumtengenezea kampuni ambayo inajulikana kwa jina la Edison Electric Light, na hapo ndipo alipoanza kutengeneza balbu akisaidiwa na kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Francis Upton mwenye umri wa miaka 26. Ndiyo walianza kazi ya kutengeneza balbu. Ikiwa bado hatujafika Siku gani ambayo balbu iliweza kukamilika, lakini mke wake aliweza kufariki kwa ugonjwa wa ubongo. Kwa hivyo aliweza kupata matatizo ya ubongo, lakini alifanikiwa kuzaa naye watoto sita. Mmoja anajulikana kwa jina la Charles, mwingine alimpa jina lake la Thomas. Kufikia majira ya kiangazi mwaka 1879 walikuwa wameanza kuona ishara ya kukamilisha jambo lao la kutengeneza balbu. Hivyo mnamo Januari 27 mwaka 1880 mpango wa kutengeneza balbu ndogo ambazo zinaweza kutumika hata majumbani, lakini pia kwa mwanga mdogo, bila kusahau bei affordable kabisa, uliweza kukamilika. Kwa hivyo wale wavumbuzi waliweza kupata kitu ambacho wanakitaka, na mkali Bwana Thomas Edison aliweza kusambaza zile balbu, na hapo ndipo walipoweza kujitengenezea umaarufu mkubwa. Hii ni Best TV, mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.